Nisikilize rafiki yangu mpendwa, shika haya mambo matatu yatakusaidia sana sana katika maisha yako. Jambo la kwanza, jua wewe ni nani. Sababu usipojua, usipojitambua wewe ni nani, watu watakufanya kile ambacho wao wanataka uwe. Unajua sio kila mtu anakutakia kitu kizuri, sio kila mtu anaweza kapenda uwe mtu fulani. Kwa hiyo lazima ujitambue kwanza wewe, ili Mungu akutimize kile ambacho unajua, kile ambacho unatambua ndani mwako. Bila hiyo, utapewa identity ambayo ni fake. Wewe sio mtu wa mzaa, wewe sio mtu yoyote, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mbarikiwa. Ijue vizuri na Mungu ataitimiza. Jambo la pili, jua unataka kuenda wapi. Sababu usipojua wapi unataka kufika katika maisha yako, katika destiny yako, wanadamu watakuishia, watafanya uishie pale ambapo wao waliishia. Unajua kuna watu wengi wamefeli katika haya maisha. Kwa hiyo usipojua wapi wao unataka kufika, usipojua, yani wao utaishia hapo ambapo wengine waliishia. Kuna watu wamefeli kwenye familia yako, kuna marafiki zako wengine wamefeli. Lazima wewe ujue wapi wewe unataka kuenda na Mungu atakufikisha huko. Jua wapi unataka kufika, kuwa na definition ya vision yako, hiyo ndio Mungu atatimiza huko mbele. Na jambo la tatu ambalo uelewe siku ya leo, jua kitu gani unakitaka. Usipojua nini unakitaka katika maisha yako, yani utapewa kitu chochote. Yaani wewe sio mtu wa kupewa kitu chochote, wewe ni mtu ambao unatakiwa vitu quality, vitu VIP. Kwa hiyo vijue vizuri kitu gani unakitaka kwenye maisha yako. Huwezi kupata kitu ambacho ukitaki. Huwezi kumiliki kitu ambacho ukitaki. Kwa hiyo lazima ukijue vizuri sana ndio utaweza kukipata. Mungu akubariki. Mungu akutimizie kile ambacho unataka. Mungu akufikishe pale ambapo unataka. Mungu akupe identity ambayo unatambua wewe mwenyewe ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Bienvenu Wanzire. Subscribe kwenye YouTube channel yangu na kwenye page zangu Instagram, TikTok, Facebook. Kuna mambo mazuri yatakubariki. Amen.